Sasa nimetoka tu kilomita 5-6, nimekutana na mzee mmoja, kulikuwa na maji ya njano chini, alikuwa na ndoo, ana sinia, amechuchumaa hivi, anateka maji anaweka ndani ya ndoo. Mimi mzee, shikamoo. Marhaba. Mzee, unafanyia nini hayo maji? Anasema hayo maji ndio tunakunywa sisi. Mimi sijamwamini, mimi nilikuwa Marekani, nasema hapana, mimi siamini. Amesema twende nyumbani. Nimefika kwake, nimekutana na watoto nyumbani kwake wameweka maji hayo hayo ya njano kwenye hizi PET bottles hizi, alafu wanakunywa. Sasa hilo limeniumiza sana. Baadaye nimeenda nimefanya utafiti, nimekuja kujua kwamba asilimia kubwa ya watoto wanapoteza maisha kutokana hawawezi kupata maji safi na salama. Sasa leo mimi na mtoto au na watoto, mimi napenda sana, wapenda sana watoto wangu, lakini najua kila mzazi anawapenda watoto wake navyopenda mimi mtoto wangu.
Watoto wako.
Hauwezi kuniambia kwamba mtoto ambaye ni mzungu Marekani thamani ya maisha yake ni kubwa kuliko mtoto yuko Singida au mtoto yuko Kigoma.
Sawa sawa.
Sasa hicho ndicho kilinifanya mimi. Alafu baadaye yule mzee kasema, mimi ameniambia kwa Mo, kwa nini usigombee ubunge? Sasa mimi nimemwambia mbunge wenu nani? Ameniambia mbunge wetu waziri wa maji. Asilimia, nimefanya utafiti vijijini 2005, accessibility ya maji ilikuwa asilimia 23. Hapo ndipo mimi nimerudi nyumbani, nimemwambia babangu mimi nataka nikagombea ubunge. Babangu kaniambia, Mo, sisi wafanya biashara, usijiingize kwenye haya mambo. Baadaye mimi nimesema hapana, nataka nigombee. Kaniambia, Mo, wewe unafahamika Dar es Salaam, kwa nini usitafute jimbo hapa Dar es Salaam ugombee? Lakini I said mimi shabaha yangu ni kusaidia wana Singida. Hapo ndipo ndio nimeenda kugombea ubunge.